Leo ni siku nyingine nzuri na Mungu ametupa ujumbe unasema usiache kuweka mipango. Asiyepanga lolote anapanga kufeli. Lakini Biblia katika Mithali 16 mstari wa 3 inasema kwamba tukimkabidhi Mungu mipango yetu tutafanikiwa. Anasema kazi yoyote tunayofanya tumkabidhi Mungu, ndipo Mungu atakuwa na wajibu wa kutufanikisha. Kwa lugha rahisi, Mungu anapenda tuweke mipango, tuwe na malengo, lakini katika ile mipango au katika yale malengo tumshirikishe, tumtegemee yeye, ndipo tutakapofanikiwa. Usiogope kuweka malengo makubwa, ila kama haujamkabidhi Mungu mipango ile au malengo yale yanakosa ulinzi na adui anaweza kuyavuruga. Watu wengi wameanza mambo makubwa yakaishia njiani. Sababu ni moja, hawakumkabidhi Mungu tangia mwanzo. Ukianza na Mungu lazima utamaliza na Mungu. Wengine walitoweka, yani walikufa kabla ya wakati, kwa sababu walibeba maono makubwa, shetani akayakatisha, kwa sababu alijua yakitimia yatampa Mungu utukufu au yatawainua. Lakini ukianza na Mungu unakuwa una uhakika na usalama wa malengo yako na usalama wako pia. Miradi yako inaweza ikawa ilikuwa inakufa, nyumba zako zilikuwa unajenga apartment zimebaki magofu, lakini shida ni kwamba ulijenga msingi pasipo kumkabidhi Mungu. Mungu anafurahia unapokubali ahusike kikamilifu katika mipango yako yote. Katika Yeremia 29:11 anasema, ninawaza mawazo mazuri, nina mipango mizuri ya kukufanikisha. Mipango yangu ni kukuona wewe unafanikiwa. Hakuna mtu aliyewahi kumwalika Mungu ahusike alafu Mungu akashindwa kunyosha mkono wa kuhusika kwenye mambo yake. Kwa hiyo, nataka nimalize kwa kusema hivi, maono aliyokupa Mungu yatatimia, lakini mkabidhi Mungu. Malengo ulionayo mkabidhi Mungu. Usiogope kuwa mtu wa ndoto kubwa, kwa sababu sio wewe utakayetimiza, sio kwa nguvu zako, bali ni kwa uwezo wa Mungu. Ukimkabidhi Mungu ndoto yako, usio na wasiwasi, maana ni yeye anaenda na aliyeahidi kukufanikisha. Sasa je, unaamini Mungu kwamba unaweza kufanikiwa? Unaamini kwamba anakuwazia mema? Unaamini Mungu anapenda ufanikiwe? Kama ni jibu ni ndio, basi kuanzia sasa jifundishe, jizoeze kumkabidhi Mungu mipango yako. Huna sababu ya kuahirisha malengo makubwa. Ukishamkabidhi Mungu, ni yeye atakayekufanikisha. Umekatishwa tamaa, pengine umejaribiwa sana hata uanze kuishi maisha ya kutokuwa na malengo, eti kwa sababu tu kila ukipanga malengo hayatimii. No. Kuanzia sasa, mkabidhi malengo yako, mipango yako kwa Mungu. Anza na Mungu. Kabla hujaanza biashara yako, omba, ikabidhi biashara yako kwa Mungu. Unapofika asubuhi, iombee biashara yako, iombee ofisi yako. Mkabidhi Mungu mipango yako, mawazo yako, naye atakufanikisha. Mungu akubariki. Tuonane kesho.